Tafsiri nyingine katika lugha ya Kiingereza inasema kila atendaye dhambi ni mfungwa wa dhambi, amefungwa. Kwa hiyo tenda dhambi, anayefanya dhambi sio starehe. Dhambi sio starehe. Dhambi ni kifungo. Dhambi ni utumwa. Dhambi ni magereza. Dhambi ni ugonjwa, zaidi ya ugonjwa wa malaria. Sema amen.
Amen.
Zaidi ya typhoid. Dhambi ni ugonjwa, na dawa ya dhambi haipatikani hospitali. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kama unakubaliana mimi sema amina, watumishi wa Bwana.
Amen.
Kwa hiyo mtenda dhambi ni mgonjwa. Kwa hiyo maneno matatu juu ya dhambi. Kwanza ni mtumwa, mbili ni mfungwa, tatu ni mgonjwa. Mtenda dhambi ni mgonjwa, na ugonjwa wa dhambi dawa yake haipatikani hospitali. Sema amina, watumishi wa Bwana.
Amen.
Dhambi inaharibu nyumba. Dhambi inaharibu ndoa. Dhambi inaharibu maisha ya mtu. Umemwona mzee hapa Ruoga ana miaka 75, lakini ni kijana. Lakini dhambi inazeesha. Mtu akifanya dhambi anazeeka bado kijana mdogo, kwa sababu dhambi ni ugonjwa.
Amen.
Sema amina, watumishi wa Bwana.
Amen.
Tupungiane namna hii kama tunaelewana, kama tunaelewana. Haleluya.
Amen.
Tenda dhambi ni mgonjwa, na ni ugonjwa zaidi ya kifafa. Waja kifafa, ukiwa na kifafa unaweza kuanguka hata kama mkwe wako yupo. Yaani hakiangalii kwamba kuna mkwe, unaanguka tu. Na mtenda dhambi anaanguka popote. Unaweza kumkuta mwanaume kabisa, lakini anafanya dhambi na mtoto wake. Nimesikia hapa waimbaji, dhambi haijali umevaa suti. Sema amina.
Amen.
Sema amina, watumishi wa Bwana.
Amen.
Dhambi haiogopi suti. Dhambi haiogopi kola. Haiogopi. Dhambi haiogopi cheo cha mtu. Unaweza kuwa na mtu unamshangaa ana cheo, lakini dhambi inamdhalilisha, inakudhalilisha. Unashangaa mtu na cheo chake, amevaa suti, lakini mlevi tena anakunywa chang'aa. Anakunywa pombe mpaka anatapika. Kuna mtu mmoja pale Dodoma, si kama ulimuona, ni mzee amesoma, halafu ana familia, amekamatwa na dhambi ya ulevi. Anakunywa pombe kila siku kuanzia asubuhi. Yaani utakapokutana saa yoyote amelewa. Analala barabarani. Lakini ana nyumba. Ana nyumba nzuri, ana mke, ana watoto. Nikasema watoto walisikia vibaya hata kuambiwa kwamba huyu ni baba yetu inakuwa shida. Lakini msomi amesoma. Dhambi inampeleka mtu mahali pabaya sana. Maisha ya dhambi yanafanya maisha yako yapungue, umri wako upungue.
Amen.
Ukiwa na dhambi ya uzinzi, hata ukiambiwa huyu ana ukimwi utasema hamna, homa huyu, homa tu. Unaingia popote. Nilishangaa mtu mmoja kule kwetu ameoa mke, tena mwanamke ni Mwarabu mweupe, Mwarabu.
Lakini amekwenda kwenye nyumba kichochoroni kuletwa ugogoni kule ndani, amebeba mwanamke ana jicho moja na amemweka huko ndani, mtu wa heshima. Mwingine hata naweza kumtaja lakini siwezi kumtaja. Yeye mama ana uwezo, ni tajiri, ana pesa na anamtunza mpaka mwanaume. Mwanaume mwenyewe hafanyi kazi, lakini mwanamke ndiye anamtunza yule mwanaume. Wanaishi maisha mazuri, wana nyumba. Lakini huyu jamaa mke wake mzuri, mweupe, ana miguu mizuri, ana macho mazuri, ana sura nzuri, kaenda kuchukua mwanamke hana miguu, kamweka ndani. Dhambi ni hatari. Dhambi haina tiba.
Amen.
Hata kama utaenda ukanywe ushirika, dhambi haitoki na ushirika. Dhambi haitoki na meza ya Bwana. Nasikia amina watu mmoja hapa.
Amen. Amen.
Leo hata usiposhangilia lazima nikwambie ukweli.
Amen. Amen.
Hata unywe ushirika dhambi haitoki. Hata ukate msalaba namna hii dhambi haitoki. Dhambi, dawa ya dhambi sio kukata msalaba, sio dhambi kwenda kumwona mchungaji mahali fulani.
Amen.
Dawa ya msalaba, Biblia inasema, haleluya.
Amen.
Hapa nimesoma nasema hivi, neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini? Ni upuzi. Lakini sisi tuliookolewa ni nguvu ya Mungu, ni uwezo wa Mungu, ni mamlaka ya Bwana.
Amen.
Sema amina watumishi wa Bwana.
Amen. Amen.
Unaniona leo mimi sinywi pombe, silewi, nimeokoka tangu mwaka 1974 mpaka leo sijanywa pombe. Na mapombe ni machicha. Unajua? Sema amina.
Amina.
Kwa nini mtu analewa? Kwa sababu ile pombe yenyewe imeshaoza, na mtu akinywa pombe na yeye anaoza. Sema amen.
Amen.
Pale Dodoma kuna kilabu kikubwa sana cha pombe, kilabu cha pombe, na watu kutoka mji mzima wanaenda kunywa pombe pale. Yale mapombe ambayo wanaweka mahindi, umeshatoa mahindi yamebakia mapumba, mapumba ndio wanatengeneza pombe. Sasa wametengeneza pombe nyingi, mapaka yakatoka mahali usiku, yanakimbizana, yamekimbizana, yamekimbizana, likaenda likatumbukia moja kwenye pombe. Limetumbukia. Yule mama wa asubuhi anakuja akoroge pombe, halafu ndipo sasa awape wanywaji. Akashangaa kati anafanya mai, akakuta kuna kitu kinainukia juu, kinateremka chini, kinateremka. Kumbe ni paka limeoza, limechubuka zote. Akalichomoa, akalichomoa, akalichomoa. Sasa aliwapeleka wanywaji. Wanywaji wanakunywa. Sasa wewe unamuuliza, wewe unapokunywa unafanya ya moto, asema a nini uchafu. Sasa kama uchafu si umwage. Lakini amekazana. Sema amina watumishi wa Bwana. Pia kelele sema amina watumishi wa Bwana.
Amen.
Pia kelele sema amina watumishi wa Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Dhambi inadhalilisha.
Amen.
Dhambi inadhalilisha mtu. Hata na heshima, mtu alikuwa na heshima yake, lakini dhambi inamdhalilisha. Unaniona mimi hapa nimevaa suti inapendeza, ndio kazi ya walokole. Ukishaokoka unajua namna ya kuvaa suruali, unajua namna ya kuvaa suti, unajua namna ya kutembea barabarani.
Amen. Amen. Amen.
Hutembei kama mlevi, unatembea unajiamini.
Amen.
Sema amina watumishi wa Bwana. Sijasikia amina ya kutosha. Tumeokoka ndio maana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pia kelele sema amen.
Amen.
Wanaposema walokole wa shamba, sio wa shamba.
Amen.
Walokole ndio wamesoma.
Amen.
Walokole ndio wameokoka. Pia kelele sema amen.
Amen.
Nimeoa mwaka 83.
Amen.
Nina watoto wangu wanne. Watoto wangu wanne tena tunafanana sura.
Amen.
Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Na watoto wanne.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pesa yangu yote inapelekwa nyumbani. Nakula mimi na mke wangu.
Amina.
Wewe unakula na makahaba. Nyumbani unapeleka mchicha, lakini kwa makahaba unapeleka nyama. Sema amina.
Amina.
Kama sio ujinga ni nini ulionao? Ni ujinga. Watoto uliowazaa unawapelekea mchicha, halafu nyama unapeleka kwa kahaba. Mimi nakula nyama na mke wangu, nakula nyama na watoto wangu.
Amen.
Pia kelele, sema amen.
Amen.
Mmemwona mtoto wangu mmoja wa kiume, wa kike yuko hapa, ameokoka na sasa ni mhubiri, na sio mhubiri tu, ni mchungaji la kanisa. Mtoto wangu wa kwanza ni mchungaji, mtoto wangu wa pili ni mhubiri, mtoto wangu wa tatu ni mwimbaji, mtoto wangu wa nne ni mwinjilisti. Wote wanampenda Yesu, wanakaa kanisani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nyumba ina amani. Lakini wewe nyumba yako ni ugomvi kwa sababu ya dhambi. Mume mkali, mke mkali, watoto wakali, mapaka makali. Mama baba akipiga mama, mama anapiga mtoto, mtoto anapiga mbwa, mbwa anapiga paka. Kila kitu kelele hapo ndani ya nyumba. Hakuna amani kwenye nyumba. Hata mke anasema hivi, nimeolewaje na huyu mtu?
Sema baba.
Sema amina.
Amen.
Utamkuta mwanaume anacheka cheko za ajabu huko nje. Akiingia tu kwenye mlango wa nyumbani ameshakasirika, haongei. Wasema hivi, huyu baba waga haongei. Lakini mwache aende huko pembeni. Anaongea. Kumbe ni dhambi. Dhambi inatesa.
Amen.
Jioni ya leo nataka nikupe dawa. Nataka nikupe dawa.
Amen.
Nataka nikupe dawa.
Amen.
Nataka nikupe dawa.
Amen.
Pia kelele, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dawa ni kwenda kwenye msalaba wa Yesu.
Amen.
Yesu anaokoa.
Amen.
Yesu anabadilisha. Yesu anabadilisha maisha ya watu. Yesu anafanya uwe na amani.
Amen.
Pia kelele, sema amen.
Amen.
Ulikuwa huna amani, unapokea amani ya Bwana. Ulikuwa huna furaha, utaanza kupokea furaha. Pia kelele, sema amina, mtumishi wa Bwana.
Amen.
Nimeokoka, nina mke mmoja na watoto wangu. Nimeokoka leo, siendi tena kwa waganga wa kienyeji.
Amen.
Nimeokoka, wachawi hawaniwezi.
Amen.
Wakija nyumbani kwangu wanaona giza. Wakija mchana wanaiona nyumba, wakija usiku wanaona jiwe.
Yes.
Nimeokoka na malaika wa Bwana ndio wananilinda pale nyumbani kwangu.
Amen.
Na uona ulinzi katika nyumba yangu, kwa sababu Bwana ananilinda.
Amen.
Nasikia amina watu wachache.
Amen.
Sijasikia amina ya kutosha.
Amen.
Ninyi walokole semeni amina.
Amen.
Nimeokoka. Mimi nalindwa zaidi ya Samia Suluhu.
Amen.
Ukishaokoka Yesu anakuweka sawa sawa. Ni kweli hata yeye mwenyewe Samia anafahamu. Yeye mwenyewe Samia anahitaji maombi. Kama ukumwona juzi juzi alienda mahali kutaka maombi. Anajua kwamba kwa Mungu ndiko kuna uwezo. Sasa wewe ambaye ni mtu wa kawaida unamkataa Yesu, wakati hata mtu kiongozi wa nchi anajua usalama wa mtu ni kwa Mungu.
Yes.
Nimeokoka, nalindwa na jeshi la malaika. Wakati wengine wanalindwa na bunduki, mimi nalindwa na malaika wa mbinguni. Pia kelele sema amen. Niko salama 100%.
Amen. Amen.
Hata uweke sindano ya ukimwi ukaribuni hapa chui. Sindano ya ukimwi. Umeweka bomba zote, sindano ya ukimwi umejaza vidudu ya ukimwi. Unavijaza mle. Wasema huyu mchungaji kaja amekuja huko anataka matibabu, ngoja tumkomeshe. Wachukue wajaze ukimwi kwenye sindano. Wakileta hapa, ikigusana damu yangu tu ambayo imewekewa damu ya Yesu ndani yake, ule ukimwi unakauka pale pale.
Amen. Amen.
Unakauka pale pale.
Amen.
Sijasikia amina watumishi wa Bwana.
Amina.
Ndio maana mfurahia Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Aliyeokoka ataishi miaka mingi.
Yes.
Aliyeokoka ataona kizazi cha tatu na cha nne cha tano. Hata hautakufa ovyo ovyo. Pia kelele sema amina.
Amen.
Sijasikia amina ya kutosha.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Mwokozi. Ndio maana Paulo anasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni nini? Ni upuuzi. Lakini kwetu sisi, maana kwangu mimi ambaye nimeokolewa, mimi ni nguvu ya Bwana inanitunza. Ninamuona Mungu akiwa salama. Sema amen.
Amen.
Nilikuwa mlevi, sinywi pombe tena.
Amen.
Nilikuwa kahaba, sifanye ukahaba tena. Nilikuwa mzinzi, sifanye uzinzi tena. Sema amen.
Amen.
Nguvu ya Yesu Kristo imefanya hayo.
Amen.
Pia kelele sema amina tusha Bwana.
Amen.
Na jioni ya leo Yesu yuko hapa.
Amen.
Ukimujia kwenye msalaba atakubadilisha.
Amen.
Atakufanya upya.
Amen.
Atajenga maisha yako.
Amen.
Na leo utaondoka hapa umefurahi.
Yes.
Sijasikia amina ya kutosha hapa.
Amen.
Sema amina ya kutosha watumishi wa Bwana.
Amen.
Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Haleluya. Natembea kifua mbele. Namfurahia Bwana.
Amen.
Pia kelele sema amen.
Amen.
Ambaye ameniokoa. Natembea kwenye ulimwengu huu bila wasiwasi. Siogopi wachawi. Siogopi waganga. Siogopi nguvu za giza. Ndio maana niko hapa Mtwara leo.
Yes.
Nazungumza na watu wa Mtwara nje ya kwamba nguvu ya Mungu iliyo juu yangu, iliyoniokoa, inaniokoa, halafu inanilinda, halafu inanitunza, halafu natembea nikiwa salama popote pale napokwenda.
Amen.
Sema amina watumishi wa Bwana.
Amina.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Mshike mkono mwenzako mwambie hello.
Hello.
Mwambie hello.
Hello.
Mwambie hello.
Hello.
Kwa Yesu kunalipa.
Yesu kuna
Kwa damu ya Yesu inalipa.
Damu ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewaambia jana, niliweka mkono kwenye kichwa changu mwaka 77. Nikasema wewe nywele usikue wala usibadilike rangi. Tangu mwaka 77 nywele hizi zimesimama.
Amen.
Hazijawahi kukua.
Amen.
Hazijawahi kubadilika rangi tangu 77. Pia kelele sema amina.
Amina.
Niende kwa Yesu nimwache wapi? Hakuna baraka kama kwa Yesu. Hakuna baraka kama kwa Yesu.
Yes.
Kama ni raha unataka iko kwa Yesu.
Yes.
Kama uzima uko kwa Yesu.
Amen.
Kama ni kula na kunywa iko kwa Yesu.
Amen.
Sijasikia amen.
Amen.
Pia kelele sema amen.
Amen.
Ukitaka kula kwa mrija ni kwa Yesu.
Amen.
Kwa Yesu kuna kila kitu. Pia kelele sema amen.
Amen.
Wewe usione watu wanapita na magari mazito hapa. Wakati mwingine unamwona mtu anapita na gari zito anasema hawa wameukata. Nenda wakakwambia matatizo ulionayo. Wala mateso. Mtu anapita na gari zito lakini anatamani hata hayo maisha mbadilishane. Nimeona, mimi nimetembea nimeona. Wao wanasema huyu hawa wanaopita na magari mazito wameukata. Hawajaukata. Anaokata ni mtu ambaye amempa Yesu maisha yake.
Amen.
Amemkubali Yesu.
Amen.
Ameukubali msalaba. Ukiukubali msalaba unakuwa salama.
Amen.
Unakuwa salama.
Amen.
Hata kama unakula mlenda unakula huku na amani. Unakula mboga ya majani huku una amani.
Amen.
Unalala kwenye nyumba ya bati au nyumba ya tembe au nyumba ya majani, lakini humo ndani umekaa una amani.
Amen.
Kwa sababu uko pamoja na Yesu. Pia kelele sema amina watumishi wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa na Yesu hakuna pepo la kutesa tena.
Woo.
Dhambi ni hatari. Dhambi inaua.
Amen.
Dhambi inachinja. Dhambi inaharibu maisha ya mtu. Sema amina watumishi wa Bwana.
Amen.
Pia kelele sema amen.
Amen.
Kwa Yesu kunalipa. Kwa Yesu kuna amani.
Amen.
Kwa Yesu kuna furaha.
Amen.
Kwa Yesu kuna uzima. Kwa Yesu kuna ushindi.
Amen.
Kwa Yesu kuna kwenda mbinguni.
Amen.
Kwa Yesu unatembea duniani kifua mbele.
Amen.
Kwa Yesu kila kitu kinakwenda sawa sawa.
Amen.
Jioni ya leo njoo kwa Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Jioni leo sina ujumbe mrefu kwa sababu muda wangu umekwenda. Lakini leo ni wito watu waje kwa Yesu.
Amina.
Ulikuwa na hirizi, tupa hirizi. Njoo kwa Yesu atakupa uzima.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Ulikuwa huna amani, njoo kwa Yesu utapokea amani jioni leo. Ulikuwa una mateso. Kuna watu wapo wamechanganyikiwa mpaka vichwa vyao.
Amechanganyikiwa. Unamwona mtu anatembea anaongea peke yake barabarani. Anaongea tu. Anaongea tu. Kumbe mambo yamempika kifuani. Ukiwa na Yesu, Yesu anafanya mambo yote sawa sawa.
Amen.
Amani ya Mungu inakuwa juu ya maisha yako.
Amen.
Kama tunakubaliana tuseme amina, watumishi wa Bwana. Pia kelele sema amen.
Amen. Amen.
Mtamwona Mungu. Mtaiona neema ya Mungu. Mtamfurahia Mungu. Na mimi najifunza kitu kimoja, nisikilizeni. Mungu hajamuumba mtu amtese.
Yes.
Narudia tena. Mungu hajamuumba mtu amtese. Kama ndiko tulivyosema. Lakini mateso unayapata wewe mwenyewe kwa sababu unakataa mkuu wa uzima. Unamkataa Yesu.
Amen.
Yesu aliyetoka mbinguni akashuka duniani, akaja ili akupe uzima, akaenda msalabani ili wewe upate uzima. Unakataa. Na ndio maana unapita kwenye mateso, unapita kwenye tabu, maana mtesaji ni shetani. Na unapomkataa Yesu, maana yake shetani anapata nafasi juu ya maisha yako. Lakini jioni ya leo, kimbia, njoo kwa Yesu.
Amen.
Kimbia haraka, njoo kwa Yesu. Yesu atakupa uzima. Yesu atakupumzisha. Pia kelele sema amen.
Amen. Amen.
Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Yesu anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Sikiliza. Njooni kwangu ninyi nyote mfanye nini? Mnaosumbuka na kulemewa na nini?
Na mizigo.
Halafu asema, nami nitafanyaje?
Nitawapumzisha.
Hata rais wa Marekani hawezi kusema hicho kitu. Hawezi kusema hicho kitu. Hakuna nabii anaweza kusema hicho kitu.
Amen.
Lakini Yesu ana uhakika na anachokisema. Anasema njoo kwangu.
Amen.
Unatembea katika mizigo, mateso. Unatembea katika maumivu. Umetafuta maji yameshindwa kukusaidia. Umetafuta chumvi imeshindwa kukusaidia. Umetafuta manabii wameshindwa kukusaidia. Manabii wameshindwa kukusaidia. Umetafuta wachungaji wameshindwa kukusaidia. Wakati mwingine unakwenda kwa wachungaji, wao wenyewe wanaanza kukuingiza tena kwenye tabu tena. Tabu. Unaenda sehemu, unataka msaada kwa mchungaji, anakuambia leta 500,000. Njoo nione. Yaani hapo nje ya geti kuna mtu ambaye mpaka utoe hela ndio ingie kwa mchungaji. Ukamwone mchungaji. Yesu hayuko hivyo. Yesu alikuwa rahisi sana. Ndio maana hata Bartimayo alimpata Yesu.
Amen. Amen.
Ndio maana hata Bartimayo kipofu alimpata Yesu. Yesu ni rahisi sana.
Amen.
Usidanganyike na mtu yoyote. Njoo kwa Yesu aliye hai.
Amen.
Yesu atabadilisha maisha yako.
Amen. Yes.
Yesu atakuokoa leo. Pia kelele sema amen.
Yes. Amen.
Njoo kwa Yesu.
Yes.
Nilienda kwa mtu mmoja, labda niseme napokwenda kumalizia. Nikutana na mtu mmoja anaitwa mtumishi wa Mungu. Anaitwa yeye naye mtumishi wa nani? Wa Mungu. Sasa akasikia habari zangu kwamba mimi ni mchungaji, naombea watu. Sasa akanifuata. Akaambia nina tatizo kubwa. Tatizo gani? Anasema mwili wangu nasikia unawasha. Sasa nisema unawasha? Si ukatafute dawa tu ya ku. Akasema sio kuwasha kwa maana ya kuwasha. Anasema nikimwona mwanamke napata shida. Akaniambia hata wakichukua gauni walitundika kwenye mti waweke matulatula, tayari mimi napata shida. Halafu huyo mtu anayesema kwa umri amenipita umri, mtu mzima, akaniambia niombee. Sasa bado najifikiria huyu anaitwa mchungaji, halafu anasikia taabu, halafu na wewe ndio binti unaenda ukapate msaada kwa huyu. Nikamwambia sasa wewe inakuwaje? Akasema hata mimi naomba maombi. Sasa nafikiria mtu huyu ni mtu mzima, bado nawaza ikaona amepiga magoti. Wakati amepiga magoti, hata kumwekea mikono mimi nilikuwa shida kumwekea mikono.
Ni mtu mzima sana, lakini ametoka mahali watu wanamfahamu, anajulikana maeneo mengi. Nikaanza kuomba, yeye amepiga magoti, mimi naomba, lakini simwekee mikono. Nikaanza shandara bakara baka shandara, nikashangaa yule jamaa akalipuka mapepo yakaanza ku ya, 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 ya. Nikasema he, kumbe ana mapepo. Yakaeleza yanavyomtesa katika mambo ya zinaa. Akaeleza kwamba huyu mtu hawezi kufanya kazi zake sawa sawa hizo za huko kwenye maombezi huko bila kuanguka na mwanamke mweupe. Kwa hiyo akifanya maombezi yake kwanza anapita kwa mwanamke mweupe, ndipo anaenda kufanya maombezi. Na wewe ndio unaenda kusimama hapo, unaweka kichwa. Ukitoka hapo hali yako inakuwa mbaya kuliko ya jana. Yesu ni rahisi mno.
Amen.
Yesu ni rahisi mno.
Amen.
Biblia inasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Lakini sisi tukimkubali Yesu, tukaukubali msalaba, hapa hakuna sababu ya kupewa sabuni wala chumvi wala chochote. Ukisema namkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, maisha yako yanabadilika kuanzia leo.
Amen. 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 Amen.
Hali yako ya ndani inabadilika kuanzia leo.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Piga Yesu makofi na vigelegele kama unanielewa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Jana tumeombea watu kadhaa hapa. Hatukuhitaji pesa. Lakini kuna watu mapepo yamelipuka. Na wiki hii Mungu ataendelea kuwafungua watu wengi.
Amen.
Wengi wengi watafunguliwa.
Amen.
Hakuna fedha inayolipwa kwa sababu Yesu alishamaliza kila kitu pale msalabani.
Amen.
Kama unakubali sema amina ya kutosha.
Amen.
Simama kwa miguu yako pale ulipo. Simama. Simama. Halafu kimbia mara moja uje hapa mbele. Korabashakarababosh. Lord be covered above. Narudi, narudi kutoka mbali.
Kutoka sasa
Sasa unikaribishe Bwana, narudi, narudi,
unikaribishe Bwana, narudi, narudi kutoka mbali.
narudi Baba kutoka. Fanya haraka, njoo hapa. Wote njoni hapa, wote njoni hapa.
Sasa, sasa unikaribishe
Sasa Bwana, narudi, narudi
na narudi, narudi, narudi kutoka mbali.
kutoka mbali.
Sasa unikaribishe Bwana, narudi,
Sasa unikaribishe Bwana. Na wasubiri nyie mlioko nyuma kule, njoni mara moja. Fanyeni haraka mje.
narudi,
Oh, narudi Baba kutoka mbali.
narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe
Sasa unikaribishe Bwana, narudi, narudi
Bwana, narudi, narudi,
Baba, narudi wewe kutoka mbali.
narudi kutoka mbali.
Haleluya.
Sasa unikaribishe Bwana, narudi.
Sasa unikaribishe Bwana, narudi. Inua mikono yako miwili juu.
Alafu funika macho yako. Wewe ni Mungu ambaye siku zote una huruma na mwanadamu. Unayajua maisha ya mtu. Na kwa sababu hiyo Mungu umetutuma kutokea huko Dodoma kuja hapa. Na tumekuja kwa sababu ya ajenda moja, kwamba wewe Mungu umetutuma. Unawajua watu wenye mateso hapa Mtwara, na wewe ndio umewaleta kutoka mahali walikokuwa. Mbona wengine hawakuja, lakini wamekuja hawa kwa sababu Mungu uliwajua, ukatuunganisha, ukaongea na mchungaji mwenyeji pamoja na kamati yake, halafu ukasema nasi kule tuliko. Tungeweza kwenda sehemu nyingine, tuna mambo mengi ya kufanya, lakini tukasikia ndani ya mioyo yetu, nendeni Mtwara, nendeni Mtwara, kwa kuwa wewe Mungu unajua watu wa Mtwara, na hasa mtu huyu ambaye yuko madhabahuni jioni leo, taabu yake na mateso yake, vifungo alivyofungwa, na jinsi ambavyo amekuwa na shida, jinsi ambavyo amekuwa na taabu, jinsi ambavyo amekuwa na mateso. Wewe umetutuma ili umfungue mtu huyu sasa jioni leo. Na sasa umenyoosha mikono hii kukuelekea juu. Naomba Bwana uwakumbuke sawa sawa na namna ambavyo wametoka kila mtu nyumbani kwake. Ameacha nyumba, ameacha familia, ameacha kazi, na amekuja kwenye uwanja. Asitoke kama alivyokuja, lakini Bwana ufanye jambo jipya kwake. Fanye jambo jipya juu ya maisha yake. Neema yako iwe juu ya maisha yake huyu mtu. E Mungu, nakusihi, unayesikia maombi haya na unayejua maombi haya, naomba sana Mungu kamtendee mema. Umkumbuke, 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 umkumbuke na umbarikie sana, kwa sababu jioni leo na usiku wa leo amekubali kuja madhabahuni. Sema naye Bwana, neema yako imfunike katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Shusha mkono wako chini, halafu weka mkono wako mmoja kifuani. Weka mkono wako kifuani. Nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Na ikiwa upo ulikuwa hujaokoka, unataka Yesu akupe neema, uzima, baraka, ushindi, mafanikio katika Bwana, nyosha mkono wako juu. Nyosha tu mkono wako. Ulikuwa bado hujaokoka, lakini sasa unamtaka Mungu akusaidie. Nyosha mkono wako juu. Na wewe ambaye ni mdhaifu, mgonjwa, mwenye mateso mbalimbali, nyosha mkono wako juu. Upo hapa lakini umekuja, unahitaji maombezi, Bwana ashughulike na maisha yako. Nyosha mkono wako juu. Sasa naomba Baba, nawasogeza watu hawa mikononi mwako, nikiomba neema yako juu ya mtu huyu, nguvu yako ya uzima na uponyaji ipenye juu yake, na kila nguvu za shetani zilizoshikilia maisha ya mtu huyu katika dhambi au katika magonjwa au katika mateso, mwingine mateso ya nyumba, mwingine mateso ya familia, mwingine mateso ya ndoa, mwingine mateso ya kazi, mwingine mateso ya maisha, wako hapa. Naomba Bwana usikie kilio chetu, sikia maombi haya, ukamfungue mtu huyu na kumtoa kwenye minyororo ya shetani. Naenda kinyume na ufalme wa shetani juu ya mtu huyu. Pepo chafu, pepo majini, pepo makata, pepo maimuna, pepo subiani, pepo kinyonga, pepo yenye jicho moja, na kuapisha katika jina la Yesu. Utoke juu ya mtu huyu sasa, utoke juu ya mtu huyu sasa, utoke, mwache mtu huyu sasa. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka, mwachie.
Toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie. Yesu Kristo akuponye, uwe mzima, uwe salama. Neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako sasa, katika jina la Yesu. Kila kazi za shetani na kila pando la ibilisi naling'oa ndani ya maisha yako, naling'oa ndani ya maisha yako, naling'oa ndani ya maisha yako, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Naomba huyu mama alikuja na magongo, msogeze hapa, msogeze hapa, msogeze hapa. Oh, rabashanka rababosh. Wangapi wanaamini ya kwamba Yesu anafanya miujiza? Punga mkono kama unaamini. Mama, naomba unitazame. Pole. Lakini unajua aliyofanya ufanye hivi, mateso hayo ni shetani. Lakini Yesu alikuja ili uwe na uzima. Na kwa sababu alikuja ili uwe na uzima, mimi nimekuja kutangaza habari za Yesu. Na Yesu Kristo ni mponyaji. Amini kwamba ataingilia kati hiyo shida yako, na wewe utakuwa mzima katika jina la Yesu aliye hai. Sema tena wote amina. Baba mtakatifu, namsogeza mama huyu mikononi mwako, nikiomba nguvu ya uponyaji ikapite juu yake, katika miguu, katika mwili, katika viungo, katika kila eneo. Na amuru shetani, pepo mchafu, pepo majini uliyeleta mateso juu ya mama huyu, na kuamuru sasa kwa jina la Yesu aliye hai uondoke kwa jina la Yesu, na kukemea shetani. Toka juu ya mtu huyu sasa, toka juu ya maisha yake, toka juu ya mwili wake, toka juu ya viungo vyake, na kuapisha, ewe shetani, hama ndani yake sasa, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Funguka huu mguu wako ambao umekuwa na mateso, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya uponyaji ipenye kwenye mguu wako, ipenye kwenye mishipa, ipenye kwenye mfupa, ipenye kwenye damu, ipenye kwenye ngozi, ipenye kwenye mwili wako, katika jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea uzima, pokea neema, pokea afya tangu sasa. Na kataa roho ya udhaifu, umwachie huyu na nguvu ya uponyaji ikapenye juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Mtembeze, tembea, tembeze, asikii. Tembea huku ukisema mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima. Tembea, tembea, na kesho atakuja huyu bila magongo hapa. Wangapi wanaamini haya kwamba kesho atakuja bila magongo?
Amen.
Tembea huku unaendelea kukiri, sema mimi ni mzima, mimi nimepona katika jina la Yesu aliye hai. Tembea tu, tembea tu, tembea tu, tembea tu, tembea tu, tembea tu kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Tembea kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haya ni mambo ya Bwana. Yeye anafanya mtu aliyekuwa mgonjwa awe mzima. Alipomwona mtu kwenye kitanda alimwambia nyanyuka utembee, na akatembea saa hiyo hiyo. Pia kelele, sema amina tuisha Bwana. Huyo ni mzima, kesho haji na magongo haya. Haleluya! Sema amen. Hebu mpigie Yesu makofi tena vigelegele shangwe. Hii ni kazi ya Yesu. Uendelea kutamka, sema mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi na afya. Utashangaa. Huyu asikii, kiziwi. Ingiza vidole vyako kwenye masikio mwenyewe. Ingiza vidole kwenye masikio. Katika jina la Yesu, nguvu ya uponyaji ipenye juu ya mtoto huyu. Kwa jina la Yesu.
Funguka. Funguka. Kwa jina la Yesu, funguka. Funguka sasa. Na usikie sawa sawa. Katika jina la Yesu, funguka we mzima. Funguka we mzima. Masikio yaliyoziba yazibuke na usikie sawa sawa katika jina takatifu lenye nguvu Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tuseme wote tena amen. Mtu mwingine amsemeshe huyu. Msogee hapo, unayemfahamu ndugu yako msemeshe. Msemeshe.
Joan.
Haleluya. Hebu mpige Yesu makofi makubwa.
Amen.
Haleluya. Jamani, Yesu anaponya haponyi? Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Hii ni kazi ya Yesu anaifanya. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Haleluya. Na mimi ndivyo nilivyoulizwa hivyo mwaka 74. Mpaka leo nasikia. Huyu mtoto atasoma shule na atafika mbali.
Amen.
Utafika mbali mwanangu, katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Huyu mtoto ana shida gani? Kwenye kichwa kikubwa. Haleluya. Jamani, si tumeamini kwamba Yesu anafanya. Elekeza mkono wako kwa huyu mama. Huyu mtoto ana kichwa kikubwa kuliko mwili. Baba Mtakatifu, naomba neema yako juu ya mtoto huyu katika jina la Yesu. Bwana, ukaponye mtoto huyu. Weka uzima juu yake. Weka afya juu yake. Naenda kinyume na kila nguvu za shetani. Toka mwachie. Toka mwachie. Na kichwa chako kikakae sawa sawa. Akili yako ikakae sawa sawa. Na ufahamu wako ukakae sawa sawa. Neema ya Bwana ikawe juu yako. Kwa jina la Yesu aliye hai, uwe mzima. Huyu ana shida gani? Naam? Haongei. Katika jina la Yesu aliye hai.
Mfungue, mfungue.
Katika jina la Yesu aliye hai. Bwana, fungua masikio yake na kinywa chake. Kwa jina la Yesu, funguka. Wewe ulikamata kinywa chake, ukakamata masikio yake, ukakamata ufahamu wake na kuapisha shetani. Toka mwachie huyu. Toka mwachie huyu. Toka mwachie huyu. Toka mwachie huyu. Kwa jina la Yesu uwe mzima na uongee sawa sawa. Na Mungu akubariki. Anaitwa nani? Loi. Chloe. Chloe. Chloe.